To God.
Cheza tu mbele za Mungu.
No, as you are dancing, you are entering into your miracles.
Unapocheza unaenda kwenye muujiza wako.
As you are dancing, joy is coming in your home.
Unapocheza furaha inakuja katika njia yako.
The broken marriage,
Ndoa iliyovunjika,
the home which is broken,
nyumba iliyopata shida za kuvunjika, Mungu anaitengeneza.
God is working on it. The business which is down, the Lord is raising it.
Biashara iliyo chini, Mungu anaipandisha juu.
Your gift that was gone, the gift,
Shida, kipaji ambacho kilikuwa kimeondoka, Mungu anakirudisha katika maisha yako.
the Lord is bringing it back. Just dance to God.
Endelea kucheza tu mbele za Mungu.
Dance to God.
Endelea kucheza mbele za Mungu.
Akalula, kalula, kalula, kalula. Woo. You're going to jump like me.
Unaenda kuruka kama mimi.
You're going to jump like me.
Unaenda kuruka kama mimi.
We go. We go, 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 we go.
Tunaenda, twende, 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 twende.
Just jump. Continue, continue.
Ruka tu, endelea tu kuruka.
Hallelujah!
Haleluya!
Woo! Give God a mighty clap of praise.
Pigie Yesu makofi ya nguvu.
Give God a mighty clap of praise.
Pigie Bwana makofi ya nguvu.
Somebody shout hallelujah!
Piga kelele haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
Woo! Don't get tired.
Usichoke.
Just clap more and more.
Endelea kupiga zaidi makofi zaidi na zaidi.
In the name of Jesus.
Endelea kushangilia zaidi katika jina la Yesu.
Wow. Furaha, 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 furaha.
Furaha, furaha,
Furaha, furaha, furaha, furaha.
furaha,
Furaha, furaha, furaha, furaha.
furaha,
Furaha ya Yesu we.
furaha, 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 furaha,
Furaha ya Yesu we.
furaha, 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 furaha.
The joy of the Lord is our strength.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu.
His joy is our strength.
Furaha yake ndiyo nguvu zetu.
Amani ya Yesu we.
Amani,
Amani, amani.
amani,
Amani ya Yesu we.
amani, amani.
Amani, amani. Umoja wa roho.
Umoja wa roho, umoja wa roho, umoja, umoja, umoja,
Umoja, umoja. Umoja, umoja, eh. Umoja wa roho.
umoja wa roho.
Inayunga sisi. It is joining us together.
Anatungana nasi.
Furaha, furaha.
Furaha, furaha, furaha.
Upendo, upendo.
Upendo, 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 upendo,
Upendo, upendo, we.
upendo, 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 upendo.
You may get seated in the name of Jesus.
Unaweza ukakaa katika jina la Yesu.
Turn to your neighbor, say, neighbor,
Mwambie jirani yako, jirani, kuanzia siku ya leo
from today, I'm not the same.
mimi siko kama nilivyokuwa mwanzo.
Tell him,
Mwambie mimi siyo yule yule.
I'm not the other one.
Mimi sio yule yule wa nyuma.
Mi sio yule, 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 yule.
Mimi sio yule unayemfahamu.
Ni mtu wa tofauti.
I'm a changed man. Mimi ni mtu wa tofauti.
I'm a changed, I'm different person.
Niko tofauti kabisa.
The love of God is full in me.
Upendo wa Mungu umejaa ndani yangu.
The joy of the Lord is full in me.
Furaha ya Mungu imejaa ndani yangu.
The oneness of God is full in me.
Ule umoja wa Mungu uko ndani yangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
First Kings chapter 18.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18.
First King chapter 18, verses 19.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Mstari wa 19.
Yeah, somebody has reached that. Read for us.
Okay. Tasoma.
Yeah.
Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebel.
Amen.
Amen.
Rebuilding the broken altar.
Kujenga madhabahu iliyovunjwa.
Rebuilding the broken altar.
Kujenga tena madhabahu iliyovunjika.
Rebuilding the altar which was broken
Kujenga tena madhabahu iliyovunjwa
is what we are talking of today.
ndio somo letu siku ya leo.
Rebuilding,
Kujenga tena
it requires
inahitaji
excess strength.
nguvu za ziada, inahitaji
It requires much power to be put in place.
nguvu zaidi kuwekwa katika eneo la ujenzi huo.
Rebuilding the broken altar, it requires more prayer.
Kujenga upya madhabahu iliyovunjika inahitaji maombi zaidi, inahitaji kujitoa zaidi na dhabihu zaidi.
It requires more sacrifice. I did business administration and management at school.
Nilisoma masomo ya usimamizi wa biashara wakati nikiwa chuo.
I want to talk about something in a business language.
Nataka niwafundishe kuhusu kitu kimoja katika ulimwengu wa biashara.
We all know what is called bank overdraft.
Wote tunajua ile mtu anachukua fedha kuliko ambayo iko kwenye akaunti yake ya benki.
You have 100 TZ shillings, but you want 200,000.
Kwamba una shilingi 100 benki unataka uchukue shilingi 2000.
Now, if you realize that your money is not enough in the bank,
Sasa ukitambua kwamba fedha yako ya benki haitoshi,
you write a letter requesting the bank to give you an overdraft.
unaandika barua ukuiomba benki kukupa fedha zaidi zilizomo kwenye akaunti yako,
The money which is not there in your account.
kwamba upewe fedha ambazo haziko kwenye akaunti yako.
What the manager of the bank does,
Meneja wa benki anachokifanya,
he goes into your records.
aenda kwenye kumbukumbu zako na taarifa zako za benki,
How were you saving in the bank?
kwamba ulikuwa unatumiaje ile unatunzaje fedha kwenye benki pale,
How were you saving with them?
ulikuwa unatunzaje fedha kwenye benki yao,
When you get loan, do you pay back?
kwamba ukipewa mkopo, je, unarudisha kwa wakati?
When they realize that your relationship with them is okay,
Wakigundua kwamba mahusiano yako na benki yako vizuri,
they grant you an overdraft.
wanakupa ile fedha kuliko iliyopo kwenye akaunti yako.
They say, yes, take it.
Wanasema kuchukua tu fedha hii, mambo yako yakienda vizuri utazirudisha.
When things will be okay, you will pay back. It is not having an account
Sio kuwa na akaunti
that will make you to have an overdraft.
ambayo inaweza kufanya uweze kuchukua fedha zaidi ya zilizomo, lakini tabia yako ya kutunza fedha kwenye ile akaunti na mahusiano yako na ile benki
But your saving culture and your relationship with the bank, it is what will make them to give you.
ndio itakayowafanya wakupe.
It is not every prayer
Sio kila ombi
that you pray is answered.
unaloomba linajibiwa.
It depends on your relationship
Inategemea na mahusiano yako na Mungu wako.
with your God. How is your intimacy with God?
Ule ukaribu wako na Mungu ukoje?
Remember, we are talking about rebuilding the broken altar.
Kumbuka tunaongelea kujenga upya madhabahu iliyovunjwa.
I'm still introducing.
Naweka utangulizi tu hapa.
Your relationship with God,
Mahusiano yako na Mungu
it's what makes your answers to come.
ndio yanayofanya majibu yako yaweze kuja.
Now, the Bible says in First King,
Biblia inasema katika Wafalme wa Kwanza,
when you go back in chapter 7, in chapter 16,
ukirudi kwenye sura ya 16,
when all the kings of Israel,
wakati wafalme wote wa Israeli
they were sinning and living a disobedient life unto God.
walikuwa wanaishi maisha ya uasi mbele za Mungu, na Biblia inasema wakati ukafika,
And the Bible says, time came when King Ahab rebuilt the wall of Jericho.
wakati wa kujenga upya ule ukuta wa Yeriko.
And the Lord had cast that construction of the Jericho.
Lakini Mungu alikuwa ameshalaani ule ujenzi wa ule ukuta wa Yeriko.
But this king, he did not hear.
Lakini huyo mfalme hakusikia, akaendelea tu na kujenga, akajenga ule ukuta,
He went ahead and rebuilt it in the cost of his son.
akapoteza ule mtoto wake kwa kujenga ule ukuta.
In chapter 17, the Bible says, because of that, the word of God came to Elijah and saying, go and tell King Ahab that there will be no dew for a certain period of time.
Katika sura ya 17 Biblia inasema kwa sababu ya jambo lile, neno la Bwana likaja kwa Eliya likasema, kamwambie mfalme Ahabu, hapatakuwa na umande kwa kipindi fulani, hapatakuwa na mvua kwa kipindi fulani cha muda,
There will be no rain for a certain period of time. Because their sin had reached God, had reached before God.
kwa sababu dhambi yao imemfikia Mungu, imemfika mbele za Mungu.
God was so angry with them.
Mungu alikasirika juu yao.
And the Bible says, the Lord took care of Elijah.
Na Biblia inasema wote hawakusikiliza maneno ya Eliya.
He put a bird to feed Elijah in the dry season.
Aliandaa ndege amlishe Eliya katika ule kipindi cha ukame.
But when time reached, after 3.5 years, when the famine was there,
Wakati ulipofika, baada ya miaka 3.5, njaa ilipokuwa pale, Biblia inasema Mungu akamwambia Eliya,
the Bible says, the Lord told Elijah, now go and show yourself.
nenda kajioneshe, nenda kajioneshe mbele ya mfalme Ahabu.
Go and show yourself before King Ahab. Remember,
Kumbuka
all the prophets of Baal
manabii wote wa Baali na wa Yezebeli walikuwa wanakula mbele za Yezebeli pale mezani kwake,
and Jezebel who were eating at the table of Jezebel, they were killing the prophets of God.
walikuwa wanaua manabii wa Mungu.
Now, this time the Bible is telling us, Elijah, go and show yourself before the king.
Wakati Biblia inatuambia kwamba Eliya, nenda kajioneshe kule mbele ya mfalme.
Do we still have people today
Tuna watu wa siku za leo, watu ambao Mungu anaweza kawaambia nenda kajioneshe.
whom God can say, go and show yourself? Do we still have people today
Bado tuna watu kama wa aina hiyo siku za leo,
who have got that guts to go forward
walio na ujasiri wa kuendelea mbele, kuendelea kufanya kazi ya Mungu.
for the work of God? We lost the bridge, the altar.
Tulipoteza ile madhabahu,
We lost the altar which was built
tulipoteza madhabahu iliyokuwa imejengwa,
because of our disobedience, because of our sins.
kwa sababu ya kuasi kwetu, kwa sababu ya dhambi zetu.
You'll ask me and say, for me, I don't sin.
Utajiuliza sema kama mbona mimi sina dhambi?
What does the Bible say?
Biblia inasemaje?
If you know what is right and you don't do it, it becomes a sin.
Ukijua jambo ambalo ni sahihi au jema na usilifanye, ni dhambi kwako.
You have got things that you were supposed to do
Kuna mambo ambayo ulipaswa kuyafanya kuhakikisha kwamba madhabahu haivunjiki,
to make sure that the altar is not broken. But everybody
lakini kila mtu
went his way.
alienda kwa njia yake, akaenda kule anakotaka mwenyewe, akaenda mbali na alikuwa hajihusishi kabisa na ile madhabahu.
He went his way. He moved his way. He was not concerned. That's what the Bible says in Nehemiah chapter 1, when Nehemiah saw the wall of Jerusalem,
Ndio maana Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Nehemia sura ya kwanza, Nehemia alipoona ukuta wa Yerusalemu
which was railed and broken, he cried in his heart.
uliokuwa umeanguka na kulala chini, akalia moyoni mwake, akalia moyoni mwake, akasema nini hiki?
He cried in his heart and said, what is this? He did not settle.
Hakutulia,
He did not sit.
hakukaa tu,
He started the work.
akaanza kufanya ile kazi, akaanza kujenga ule ukuta.
He started building the wall. Even if Sanballat, they were there fighting the work,
Hata kama kuna watu wanapinga ule ujenzi wa ule ukuta, Biblia inasema kwamba
the Bible says one hand was working.
mtu mkono mmoja ulikuwa unafanya kazi, mkono mwingine umeshika silaha.
One hand is holding the weapon. What does it mean?
Inamaanisha nini?
Building the broken altar, it is not an easy task.
Kujenga madhabahu iliyovunjika sio kitu rahisi.
It is not something that is very simple.
Sio kitu ambacho ni cha rahisi rahisi tu.
Now, there was no rain.
Sasa hapakuwa na mvua.
There wasn't rain.
Hapakuwa na mvua.
Many of us, most of us, we are in that season of dryness.
Wengi wetu, wengi wetu tu katika kipindi hicho cha ukame.
Why?
Kwa nini?
The altar.
Madhabahu.
Where you were supposed to be,
Mahali ulipaswa kuwepo haupo mahali ulipaswa kuwepo.
you are not there. You are not there.
Hauko ulipaswa, yani hauko eneo ulitakiwa kuwepo.
Your dwelling place,
Sehemu ambayo unataka kukaa haupo.
you are not there. As you are relaxing and you are seated,
Ukiwa tu umekaa umenabweteka,
you gave room for the enemy came and destroy the altar.
unatoa nafasi kwa adui kuingia na kuharibu madhabahu.
Now, when Elijah came to show himself,
Sasa Eliya alipoenda kujionesha,
he got the servant of the Lord.
alichukua wanafunzi wa watumishi wa Mungu na kusema, nenda kamwambie Ahabu
He said, go and tell Ahab that I want to meet him with all the prophets.
kama nataka nikutane naye na manabii wake wote.
Remember, there is no rain.
Kumbuka kwamba hakuna mvua.
Remember, there is no rain.
Kumbuka kwamba hakuna mfalme.
There are things that are needed
Kuna mambo ambayo yanahitajika
in order to rebuild the broken altar.
ili kujenga upya madhabahu iliyovunjika.
When the king came with the prophets, when the king came with the prophets, I don't know why I left Uganda with my prepared sermon,
Mfalme alipokuja akiwa na wale manabii, mfalme alipofika na wale manabii, sijui ni kwa nini nimetoka Uganda nikiwa nimeshaandaa ujumbe wangu, kila kitu nilikuwa nimeshaandaa,
with my everything. I've never spoken them.
lakini sijayazungumza.
I don't know why I'm coming to this.
Sijui ni kwa nini nimeenda katika eneo hili.
I don't know why.
Sijui ni kwa nini.
Series of teaching,
Mtiririko wa masomo sijaugusa.
I've not tackled them. I believe that there are people here that the Lord is calling them back to the altar.
Naamini kwamba kuna watu hapa kwa Mungu anawaita warejee kwenye madhabahu.
When King Ahab came,
Mfalme Ahabu alipofika akasema
he said, now bring all the prophets.
kwamba walete manabii wote,
Let them call on their gods.
kwamba wamwite Mungu wao.
They went into a challenge.
Wakaanza kwenda kwenye mashindano
Who is the true God?
kwamba nani ni Mungu wa kweli.
He had taken off. He was running all the way, every time running.
Walikuwa wamekula kiapo, wanakimbia kimbia tu mahali pote.
But now, the first thing he had to do was now to challenge.
Lakini sasa jambo la kwanza ambalo kufanya ni kuweka mashindano.
You cannot put challenge with your enemy if you don't trust your God.
Huwezi ukashindana na adui yako kama huna imani na Mungu wako.
If you don't know the strength of your God, you cannot compete.
Kama huijui nguvu ya Mungu wako, huwezi ukashindana.
You cannot compete with the world.
Huwezi kushindana na ulimwengu.
You cannot compete with the situation.
Huwezi kushindana na hali zinazokutana nazo.
You cannot compete with the problem.
Huwezi kushindana na matatizo kwa sababu haumwamini Mungu wako.
Because you're not trusting your God. You don't know where your God stays.
Haumjui Mungu wako yuko wapi.
You don't know the dwelling place of your God.
Haujui makao ya Mungu wako.
We have people who are in the church.
Kuna watu ambao wako kanisani
They are no longer the temple of God.
ambao sio madhabahu ya Mungu tena, sio tena nyumba ya Mungu, hawako tena kama mahekalu la Mungu.
They are no longer the house of God. They are no longer. We are seeing people are moving.
Tunaona watu wanajongea kanisani, wanatembea tu, wanakuja kanisani, wanaomba, wanarudi nyumbani, lakini wako tupu,
They are moving. They come in church. They pray. They come, they go home. But they are empty. There is nothing inside of them.
hakuna kitu ndani yao.
The Bible says the prophets of Baal, they called their gods.
Biblia inasema manabii wa Baali wakamwita Mungu wao, wakamwita Mungu wao, wakamwita Mungu wao, hakujibu.
They called their God. They called their God. He did not answer. If you have ever prayed and God is not answering you,
Kama ushawahi kuomba na Mungu hajakujibu, jua kuna changamoto fulani.
know there is something wrong. Something is wrong in the foundation.
Kuna kitu ambacho hakiko sawa katika misingi.
You have to come back.
Unatakiwa urudi, urejee kwenye misingi.
You have to come back and rebuild it.
Rejea na jenga upya.
This is a midweek service.
Hii ni ibada ya jioni.
In Uganda, people have remained with Sundays.
Kwenye tukiwa Uganda,
People have remained with Sundays.
watu wamebaki na ibada za Jumapili peke yake.
Thank God for you pray in the midweek.
Asante kwa nyinyi ambao mnahudhuria siku za katikati ya wiki. Hongereni sana.
In Uganda, nobody can seek The Lord.
Tukiwa Uganda, hakuna mtu Anayemtafuta Bwana.
Nobody can sacrifice his time and say, let me go and see God.
Hakuna mtu anaweza kujitoa muda wake na kusema ngoja niende nikamtafute Bwana.
That's how the false prophets, they have overtaken the church because our foundation is broken.
Ndiyo maana manabii wa uongo wameshika kanisa la kule kwa sababu misingi imevunjika.
Today they have arrested Pastor Ezekiel, this one of New Life something in Kenya.
Wamemkamata nani Mackenzie yule wa Kenya, mchungaji.
Why?
Kwa nini?
Telling people to fast 40 days.
Anaambia watu wafunge siku 40.
People are dying.
Watu wanakufa.
See how people are dying?
Wana watu wanavyokufa kwa nini?
Why? They don't know that they have got a responsibility for themselves to seek God by themselves.
Hawajui kwamba kwamba wana wajibu kwa ajili ya maisha yao kumtafuta Mungu wao wenyewe.
No, this one is performing miracle. He's a true man of God. Who told you?
Yaani kwamba tumeona mtu anafanya miujiza basi sasa unafikiri kwamba ni mtu wa Mungu. Nani kakwambia?
He's arrested.
Amefungwa sasa hivi, amekamatwa na polisi.
And the church is closed.
Na kanisa limefungwa kule Kenya.
We have one in Uganda.
Tunaye mwingine pale Uganda.
He just got a stick one Sunday.
Alizungumza kwenye Jumapili moja.
He got a stick.
Alikuwa na fimbo.
He brought all the Christians.
Akaita Wakristo wote pale mbele.
Come forward.
Njooni mbele.
Doctor, when the wife is seated there, also come and lie down.
Daktari na mke wake wote wakaja nao wakalala pale mbele.
They hammer.
Wakaanza kupata viboko.
I'm removing that foolishness in you.
Kwamba anaondoa ujinga kwenye fahamu zenu.
That's where the body of Christ has reached.
Yaani hapo ndipo mwili wa Kristo ulipofikia.
We don't know why the foundation is broken.
Hatujui kwa nini misingi imevunjika.
The Bible says, if the foundation is broken, what can the righteous do?
Biblia inasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
What can the righteous do?
Mwenye haki atafanya nini kama misingi imeharibika?
If the foundation is broken? They called the Baal, they called.
Wakamwita Baali, wakaita Baali.
He said, no, can you call maybe sleeping?
Elia akamwambia kwamba labda amelala, mwamsheni.
They called in vain.
Wakaita, hakuna kitu.
When time for Elijah reached,
Ulipofika wakati wa Elia,
Elijah had a relationship with God.
Elia alikuwa na mahusiano na Mungu.
He knew his God.
Alimjua Mungu wake.
He knew the procedures, how to call God.
Alijua utaratibu wa Mungu wake, namna ya kumwita Mungu wake.
What did he do?
Alifanya nini?
The Bible says he brought all of them.
Biblia inasema akawaita wote pale
Said, bring for me the bull.
kwamba leteni hiyo ng'ombe.
They brought the bull.
Wakaleta yule ng'ombe.
Bring for me water.
Leta maji.
They brought water.
Wakaleta maji.
Bring firewood.
Leta kuni.
They brought firewood.
Wakaleta kuni.
He told them, the God who will answer by fire is a true God.
Akawaambia, Mungu anayejibu kwa moto ndiye Mungu wa kweli.
When he brought everything,
Wakati alipoleta kila kitu,
he brought everything. What did he do?
alifanya nini?
The Bible says he poured water.
Biblia inasema akamwagia maji kwenye ile madhabahu.
Where did he get the water?
Alipata wapi maji?
When there was no rain for 3.5 years.
Wakati hapakuwa na mvua kwa miaka 3.5.
When you are to build an altar, number one, there must be a sacrifice.
Unapotaka kujenga madhabahu, jambo la kwanza lazima kuwepo na kujitoa.
There must be a sacrifice.
Lazima kuwepo kujidhabihu.
What are the sacrifice?
Dhabihu ni nini au kujitoa ni nini?
You are the sacrifice.
Wewe ndiye dhabihu mwenyewe.
What does the Bible says in Romans chapter 12, verses 1?
Biblia inasemaje? Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza inasemaje?
What does it say?
Itoeni miili yenu iwe nini?
As a living what? As a living sacrifice.
Dhabihu iliyo hai.
Our bodies is the first thing to be put as a sacrifice.
Miili yetu ni jambo la kwanza kuwekwa kwenye kama dhabihu,
As if we are to build the broken altar.
kama tunapojenga madhabahu iliyovunjika.
Basi ndugu. Hey, hallelujah. Give your body as a living sacrifice.
Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
Your bodies
Mwili wako
are the sacrifice of God.
ni dhabihu mbele za Mungu.
When you give a sacrifice to God, it is no longer yours.
Unapotoa dhabihu kwa Mungu, sio yako tena.
When you give your bodies to God, it is no longer your body.
Unapotoa mwili wako kwa Mungu, sio wako tena.
That's why Paul said, I brought all my body under the influence of the Holy Spirit.
Ndio maana Paulo akasema, nautoa mwili wangu chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu.
The first thing, you have to sacrifice yourself.
Jambo la kwanza, lazima ujitoe wewe mwenyewe.
You will not sacrifice when you are not before the Lord.
Huwezi ukadhabihu kama hauko mbele za Mungu.
You must be before the Lord.
Lazima uende mbele za Mungu.
We have got church today which no longer pray.
Tunao makanisa siku ya leo ambayo hayaombi.
We have got believers today who no longer fast.
Tuna waamini siku ya leo ambao hawafungi.
Even if they call for a fast, nobody comes.
Hata kama tukiitisha mfungo hakuna anayekuja.
Even if they say, we are going to have these days of prayer and fasting.
Wanasema kwamba tuko na siku hizi za kufunga.
Last year you had prayer and fasting. I saw it.
Yeah. In the beginning of the year.
In the beginning of the year.
Yes.
I saw it.
Ndio.
I believe there are people here
Ninaamini kuna watu katika mfungo wa siku 40 ambao hawakujaribu hata siku moja.
who never even attended a single day.
Hata siku moja.
In the evening they come to church.
Jioni wanakuja kanisani, lakini wakiwa wamejaa vyakula matumboni.
But when they are full of food, you see somebody is praying, he's not getting tired.
Unaona mtu anaombea utafikiri amechoka.
Kumbe food is very full in the stomach.
But the food is chakula kimejaa tumboni.
Say, this sister guy is praying a lot.
Kwamba huyo mtu anaomba kwa nguvu sana.
What is happening?
Nini kinaendelea?
Not the power of the Holy Spirit, but the power of food.
Sio nguvu ya Roho Mtakatifu bali ni nguvu ya chakula.
If you are to build the altar,
Kama unataka kujenga madhabahu upya, lazima ujitoe kama dhabihu, kama dhabihu mbele za Bwana.
you must give yourself as a sacrifice, as a sacrifice unto the Lord. And it will begin by renewing of your mind, which is in Hebrews,
Na inaanza kwa kufanya upya ufahamu wako, ambayo ni katika Waebrania,
not being conforming to the standard of the world,
kwamba msifuatishe namna ya dunia hii, lakini mgeuzwe fahamu zenu, nia zenu.
but by renewing of your mind, we are transformed. We are into the nature of the world.
Tunageuzwa, tunafanywa upya kwa kulingana na misingi ya neno la Mungu.
But what does the Bible say?
Neno la Mungu linasema nini?
We are not of the world.
Sisi sio wa ulimwengu huu.
Why are we living as the world?
Kwa nini tunaishi kama walimwengu?
It is because we are not a living sacrifice
Ni kwa sababu hatuko kama dhabihu iliyo hai mbele za Mungu.
for God. When he brought the water,
Alipoleta maji,
do you know where he got the water from?
unajua maji alikoyapata?
If there is no rain for 3.5 years, do you know where he got the water from?
Kama hakuna mvua kwa miaka 3.5, unajua alipata wapi maji?
It was very far.
Ni mbali sana.
It was very far.
Ilikuwa ni mbali sana.
What they needed most
Walichokihitaji zaidi ilikuwa ni maji,
was water. But he had to put the water.
lakini lazima aweke maji.
If you cannot give what costs you more
Kama huwezi ukajitoa kitu ambacho kinakugharimu zaidi mbele za Mungu,
to God, you will never build the altar.
hautajenga madhabahu.
David said, I cannot give to God anything which does not cost me.
Daudi alisema, siwezi kumtolea Mungu sadaka yoyote isiyo ni gharimu.
We need people that will say no.
Tunahitaji watu wanaosema hapana katika msimu huu wa maombi.
In this season of prayer, I'm going to be in church. I'm going to be in church.
Nenda kupimwa,
I'm going to be in the church.
nenda kuwa kanisani.
Let me tell you.
Naomba niwaambie kitu.
I was telling my brother,
Kwa namwambia ndugu yangu hapa
my office is a very busy office.
kwamba ofisi yangu iko ina kazi muda wote, lakini
But it's now 4 weeks.
natunza wiki 4.
I'm not at home.
Naweza kufika mpaka wiki 4 siko nyumbani.
As I go on Tuesday,
Ninapoenda siku ya Jumanne, Jumatano mpaka Ijumaa nitakuwa na huduma pale Kampala.
on Wednesday, up to Friday, I have a mission in Kampala. I'll rest on Saturday.
Nitapumzika siku ya Jumamosi, Jumapili jioni sitaenda nyumbani.
Sunday evening, I will not go home. I'll go to a place called, in one of our branch churches, they have got 1 week youth conference
Kuna mahali kuna kongamano la vijana la wiki moja kule, nitaenda kule pia Jumatatu mpaka Ijumaa.
from Monday to Friday. As I live there, on 12th, on 15th, I've got conference and crusades.
Ninapotoka pale tarehe 12, tarehe 15 nina kongamano la kule Busesi.
Those are 6 weeks now.
Hizo ni wiki 6 sasa.
Not at home.
Siko nyumbani.
You want to say, I don't want money.
Unaweza kusema kwamba labda sitaki fedha,
I don't want the job.
kwamba sihitaji kazi, kwamba sitaki familia yangu.
I don't want my family. I want it. I want it.
Naihitaji sana, ninaitaka sana, lakini mzigo wa kazi ni mkubwa sana.
But the burden of the work is too much.
We need people who are going to rise and say, for the sake of the work of God, I have to devote myself.
Tunahitaji watu wanaenda kusimama na kusema kwa ajili ya ufalme wa Mungu lazima nijitoe.
I have to give myself for God's work.
Lazima nijitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu.
You don't have to shy away from the work of God.
Haupaswi kukimbia mbali ya kazi ya Mungu.
No.
Hapana.
We have got young people.
Tunao vijana.
Young people.
Vijana.
Our father, Batezi,
Baba yetu Batenzi amezeeka.
he's old. He's old.
Amezeeka.
On Monday, I'll be talking with the leaders of the youth.
Nitaongea na vijana uongozi wa nani siku ya Jumatatu, uongozi wa vijana.
I'll challenge you
Nitawapa changamoto kwamba
that you live and live, you'll know that what you are doing, you are not doing anything.
sorry.
What you are doing that you'll say, I was just playing.
Yaani ukiondoka na kuona kwamba kazi uliyofanya haina kama hujafanya kitu.
You find our leaders,
Unakuta viongozi wetu, wachungaji wetu
our pastors, they are looking for somebody to trust.
wanatafuta mtu ambaye wataweza kumwamini, wanakosa.
They fail. That's why at 70 years, at 80 years,
Ndio maana katika miaka 70, miaka 80
you find somebody still pushing on the work.
unakuta mtu bado anaenda kufanya kazi.
He's not seeing people who can sacrifice, who can say, I'm there for church.
Kwa sababu hajaona watu ambao wanaweza kufanya ile kazi na kujitoa. Ambao wanaweza kusema kama mimi niko kwa ajili ya kufanya kazi ya kanisa.
Even if it's not there, I will be there for the church.
Hata kama watu hawapo, nitakuwepo kwa ajili ya kufanya kazi ya kanisani.
The people are not there.
Watu hawapo.
How will the altar be built if you cannot sacrifice?
Madhabahu itajengwaje sasa kama watu hawawezi kujitoa?
If you cannot give yourself in prayer?
Kama huwezi kujitoa katika maombi.
He brought the water.
Akaleta maji,
He poured.
akamwaga yale maji.
When he poured,
Alipoyamwaga yale maji,
everything was flooding with water.
eneo lote likajawa na maji, likafunikwa na maji.
He called the God of heaven, who created the heaven and the earth, because of the sacrifice
Akamwita Bwana wa mbinguni, aliyeumba mbingu na nchi, kwa sababu ya dhabihu
of Elijah and his relationship with God.
ya Eliya na yale mahusiano yake na Mungu.
He did not need to shout for many times.
Hakuhitaji kupiga kelele muda mrefu kusema wewe yuko wapi Mungu wa Eliya anayejibu kwa moto?
Said, where is the God of Elijah who answers with fire? Descend down.
Moto ukashuka.
Do you know what he did?
Unajua ikoje?
He got 12 stones.
Akaweka mawe 12, mawe 12 kuzunguka.
12 stones around. What does it mean?
Inamaanisha nini?
The 12 tribes of Israel.
Makabila 12 ya Israeli.
What was he doing?
Alikuwa anafanya nini?
He was bringing them together on their knees, repenting before God, calling for the mercies of God.
Alikuwa anawaunganisha tena katika magoti yao, walilie mbele za Mungu, wamwite, waipe rehema za Mungu.
I know they have sinned.
Najua kwamba wametenda dhambi, wajue kwamba wametenda dhambi, lakini Mungu wasamehe, Mungu wasamehe, Mungu wasamehe, Baba wasamehe.
I know the Israelites have sinned. But Father, forgive them. Father, forgive them. Father, forgive them. Father, forgive them. For us to build the altar, we need to be repentant.
Kwa sisi kujenga madhabahu tunahitaji toba, tunahitaji moyo wa toba, tunahitaji kutubu mbele za Mungu kila wakati, tena na tena.
We need to be repentant. We need to be confessing every time and again. There are people
Kuna watu wanaoishi
who are living under the shadow of the sins of those who were before them.
wakiwa wamefunikwa na dhambi, na dhambi za watu walio kizazi cha nyuma yake, na dhambi zile wanaziendeleza na wao pia.
And now they are continuing in that life. That's why they are seeing the abnormal is normal.
Ndio maana dhambi yao wanaonekana wako tofauti, kwamba vitu ambavyo sio vya kawaida wanaona ni vya kawaida.
He repented.
Tunahitaji toba.
Elijah repented on behalf of the tribes of Israel because he knew the background,
Eliya alitubu kwa niaba ya makabila ya Israeli, kwa sababu alijua hali ya kule nyuma,
why there was no rain.
kwamba ni kwa nini ilikuwa hakuna mvua.
He knew
Alijua,
he was dealing with the problem.
alikuwa anashughulika na ile tatizo.
If you are to build a broken altar, you must understand the root cause.
Ili kujenga madhabahu iliyovunjwa lazima utambue visababishi.
What made it to break?
Nini kimesababisha madhabahu ivunjike?
What made this altar to break?
Nini kimeharibu madhabahu?
What made your relationship with God to die?
Nini kimefanya mahusiano yako na Mungu yafe?
You must understand that.
Lazima utambue.
You must know that.
Lazima ukijue hicho kitu.
If you will understand it, it will take you on your knees.
Ukitambua jambo hilo, itakupeleka katika magoti yako.
The second thing is repentance.
Jambo la pili, toba.
The first one is sacrifice.
Jambo la kwanza, dhabihu.
The second one is repentance.
Jambo la pili, toba.
The third one, transformation of our minds.
Jambo la tatu, kugeuzwa upya nia zetu.
As you are sitting home without a prayer, a Muslim boy is praying 5 times a day.
Tunapokaa nyumbani bila kuomba, wakati kijana wa Kiislamu anaomba mara 5 kwa siku.
I worked in a Muslim school one time.
Nilifanya kazi katika shule ya Uislamu kwa kipindi fulani.
Exactly 4.
Saa 10 kamili
Babies of this size, they're already up.
watoto wa umri huu wameshaamka.
They're for prayer.
Wameenda kwenye maombi, kwenye swala.
Again,
Tena
for prayers.
maombi tena.
At 1, for prayers.
Saa 7 maombi.
At 4, for prayers.
Saa 10 maombi.
At 9, for prayer.
Saa 3 maombi.
Even their special prayer of midnight, they are praying.
Hata katika maombi ya usiku wa manane wanaomba tena.
How much do you pray?
Unaomba mara ngapi wewe?
How much do you pray?
Unaomba kiasi gani wewe?
How much do you pray?
Unaomba kiasi gani?
In Uganda these days,
Uganda siku hizi za leo,
when we are praying,
tunapoomba,
somebody is serious praying, my God, my God, my God.
mko anaomba kwa juhudi, Mungu, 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 Bwana wangu, Mungu wangu.
Accidentally they call.
Bahati mbaya nani yake inaita ile, anapigiwa simu.
Somebody was seriously praying.
Mtu alikuwa anaomba kwa nguvu kweli.
Seriously praying.
Kwa nguvu kweli anaomba.
You see, it's touching.
Anaona anashika simu yake. Anaanza kutuma text.
I'm still for prayer.
Yuko anaendelea na maombi.
He goes back
Anarudisha simu yake, anaendelea na maombi.
in the prayer.
Anaendelea na maombi baada ya kushika simu yake.
These days now, our God has got remote.
Kama Mungu wetu siku na remote.
That you first pause him, first wait, I answer this.
Kwamba unamtuliza kwanza, nisubiri kwanza nijibu simu hii baada hapo nikurudie.
Then I come back. That's where we have reached.
Kwa hapo ndipo tulipofika siku za leo katika nchi yetu kule.
In our country. Not here.
Sio hapa.
That's where we have reached.
Hapo ndipo tulipofika.
I was in a certain conference for the youths.
Nilikuwa kwenye kongamano la vijana mahali fulani.
I was teaching.
Nikawa nafundisha.
I saw a brother is laughing.
Nikamwona mtu pale anacheka, kijana anacheka.
I saw a sister is laughing.
Nikaona dada pale anacheka pale.
I said, what is going on?
Nikasema, kwa nini kinaendelea?
What I'm speaking is not something to laugh.
Kwa maana ninachoongelea hakichekeshi, hakifurahishi.
I pretend as if I'm just moving, preaching around as I'm moving.
Nikaamua kutembea huko na ubiri, naenda kufundisha.
I removed the phone of the girl.
Nikachukua ile simu ya yule binti.
I phoned.
Nikakuta
They were for DC. They were for words.
kwamba kuna maneno wanatumiana kwenye WhatsApp.
They were on WhatsApp. Many words.
Wanatumiana maneno mengi WhatsApp.
Many words.
Maneno mengi
In church.
ndani ya kanisa wakati wa ibada.
In service. What went wrong?
Nini tatizo? Nini shida ni nini hasa?
Where is the other church
Kanisa liko wapi?
which used to mean business?
Ambalo lilikuwa kwenye kiwa kazini.
Where is the other church which used to call God and could descend?
Liko wapi ile kanisa ambalo lilikuwa linamuita Mungu naye anashuka?
Where is the church?
Kanisa liko wapi?
Why is it not there?
Kwa nini halipo?
Something happened.
Kuna kitu kimetokea.
We need to rebuild
Tunatakiwa kujenga upya
the altar.
madhabahu.
We need to rebuild the altar.
Tunatakiwa kujenga tena madhabahu.
When he called on God, fire came down.
Alipomwita Mungu, moto ukashuka chini.
Fire came.
Moto ukashuka.
Fire came.
Moto ulishuka.
The moment the fire came,
Moto uliposhuka
they destroyed all.
ukaharibu na kuteketeza vyote.
Everything was burnt up.
Kila kitu kikateketezwa.
Nothing remained.
Hakuna kilichobakia.
What is it showing?
Inamaanisha nini?
When we go on our knees to God, our God is so faithful in our weaknesses, still to come back to us.
Tunaposhuka katika magoti mbele za Mungu, Mungu wetu ni mwaminifu sana katika madhaifu yetu, bado anashuka na kuja kwetu.
He's very faithful to come back to us.
Ni mwaminifu sana kuja kwetu tena,
Even if we have oversinned, even if we have run so much far from Him, the moment we realize our sins and we say, God, forgive us.
hata kama tume na dhambi nyingi, hata kama tumeenda mbali na yeye, tunapotambua kwamba tumekosea na kutenda dhambi, na kusema Mungu tusamehe, tumerudi kwako tena, tumerudi mbele zako tena, nimerudi kwako tena.
We have come back to you. We have come back to you. I've come to you. He will listen.
Anasikiliza, anajibu, anashuka, anatengeneza mambo.
He will answer. He will come down. He will reorganize you. Church of Christ, we are in a season of revival.
Kanisa la Kristo, tuko katika msimu wa uamsho tena, tuko katika msimu wa kuamshwa, na naamini kwamba wiki hii
We are in a season of revival. And I believe that this week, our lives are going to be revived.
maisha yetu yanaenda kuhuishwa tena, maisha yetu ya maombi yanaenda kuamshwa tena,
Our prayer life are going to be revived. Our service life are going to be revived.
maisha yetu ya ibada yanaenda kuamshwa tena.
Why?
Kwa nini?
The altar is going to be built in the name of Jesus.
Madhabahu inaenda kujengwa tena katika jina la Yesu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
You know, when you teach,
Unapofundisha,
I love teaching when there's no amen.
napenda kufundisha wakati hamna amina.
I know it is entering somewhere.
Najua kwamba inaingia mahali fulani.
After killing all the prophets,
Alipowaua manabii wote,
after killing all the prophets,
baada ya kuwaua manabii wote,
see what happened.
ona kilichotokea.
There is no rain.
Hakuna mvua.
After killing everybody, there is no rain.
Baada ya kuua kila mtu, bado hakuna mvua.
Elijah is remembering, oh, there is no rain, they're going to kill me.
Elia akakumbuka kwamba hakuna mvua sana, nami wataniua.
But you have just killed 400.
Lakini umeshawaua watu 400.
How can you run again?
Kwa nini unakimbia tena?
What happened?
Nini kilichotokea?
He went back.
Akarudi tena.
Do you know why he ran?
Unajua kwa nini ilinyesha?
The strength was down.
Ile nguvu ilikuwa imeshuka chini. Unajua kwa nini alikimbia? Kwa sababu nguvu ilikuwa imepungua.
He was now weak.
Alikuwa dhaifu.
He has prayed a lot.
Kwamba ameomba sana, amefanya mambo mengi, akaanza kuwa na nguvu.
He has done a lot. He became weak. Even some of us here, it is not that we are not doing it.
Hata baadhi yetu siku ya leo, sio kwamba hatufanyi mambo, tunafanya vitu, lakini sasa tumeanza kuchoka.
We are doing it, but we are now tired. There is fatigue.
Kuna kuchoka, kuna hali ya kuchoka.
There is fatigue. We feel now we are tired.
Tunajihisi kwamba sasa tumechoka.
When I was leaving home on Sunday,
Nilipotoka nyumbani siku ya Jumapili, mke wangu aliniambia, unaonekana umechoka Philip.
my wife told me, I feel if you look tired. I said, yes, I'm tired.
Nikamwambia ndio, nimechoka,
But my soul is not tired.
lakini nafsi yangu haijachoka.
My body is tired, yes.
Mwili wangu umechoka ndio, lakini roho yangu haijachoka.
But my spirit is not tired. My soul is not tired.
Nafsi yangu haijachoka.
Those who are tired, they're in heaven.
Waliochoka wako mbinguni tayari.
I can't say I'm tired.
Siwezi kusema kwamba nimeshachoka.
Everybody who is tired is in heaven.
Kila aliyechoka yuko mbinguni.
Now I'm pitying you
Sasa nakupiga.
who is saying you are tired, who is saying you cannot continue, and you are still alive.
Ninyi mliochoka, mnaosema kwamba mmechoka hamwezi kuendelea, alafu bado uko hai,
Where are you getting the energy to move?
utapataje nguvu ya kuendelea mbele
And there is no energy for prayers.
na wakati huna nguvu ya maombi?
Elijah took off.
Elia akakimbia kama baadhi yenu mmekimbia.
Like some of you. You took off. You were good praisers.
Mlikuwa watu waimbaji wazuri,
There's nowhere you just disappeared.
mmepotea ghafla tu.
You were good teachers of the word.
Mlikuwa walimu wazuri wa neno la Mungu,
Some winds came and then you disappeared.
mmetokea upepo mkapotea na nyie.
You were a good Christian.
Mlikuwa Wakristo wazuri, imetokea jambo na nyie mkapotea ghafla.
Something came, then you disappear. My friend, even Jesus, rich time was tired.
Hata Yesu kuna wakati alifikia akachoka, akasema, Baba yangu, kama ikiwezekana, ondoa kikombe hichi juu yangu.
Said, my Father, remove, if possible, remove this cup from me. That time is always there.
Wakati huo huo unatokea.
When you feel like you cannot continue, you cannot move forward, you feel like giving up.
Unapojihisi kwamba huwezi kuendelea mbele, kwamba huwezi kuendelea mbele, unahisi kama kukata tamaa.
But Jesus said, no, this is not my will.
Lakini Yesu akasema kwamba hili sio swala la maamuzi yangu, mapenzi yako yatimizwe.
It is my Father's will. Remember, when you're working, you're not doing your work.
Kumbuka, unapofanya kazi, haufanyi kazi yako, ni kazi ya Mungu.
It is God's work. It's God's work.
Ni kazi ya Mungu.
Do you know where Elijah ran?
Unajua Elia alikimbia kwenda wapi?
Elijah ran on the mountain.
Akakimbia kwenda mlimani,
Went back on the knees.
akaenda kwenye magoti tena.
Went back on the knees.
Akapiga magoti tena.
Cried to God.
Akalia kwa Mungu.
Say, God, you have done it.
Sema Mungu, umefanya vile,
But now there is no rain.
lakini bado hakuna mvua.
He sent the servants.
Akatuma mtumishi wake, nenda kaangalie kama kuna mvua.
Go and check if there is rain. The servant came.
Mtumishi akarudi akasema hakuna mvua, hakuna kitu.
There is no rain. There is nothing. The first time, there is nothing.
Mara ya kwanza hakuna kitu.
The fourth thing, if you are to rebuild the broken altar,
Jambo la nne, unapojenga madhabahu iliyovunjika,
remain persistent.
endelea kutulia au kudumu,
Don't give up.
usikate tamaa.
Don't give up.
Usikate tamaa.
The Bible says,
Biblia inasema,
wow. The Bible says,
Biblia inasema
don't stop doing good.
msichoke kutenda mema,
In the due time,
kwa wakati wake mtavuna msipozimia mioyo.
you will reap if you don't faint. As God is in the process of reorganizing you,
Mungu anapokuwa kwenye mchakato wa kupangilia kuweka vitu vizuri,
in the process of reorganizing the altar,
katika mchakato wa kutengeneza madhabahu tena,
he looks for James. Where are you?
anatafuta James, yuko wapi?
Nowhere to be seen.
Haonekani.
He looks for Alice. Where are you?
Anatafuta Alice, yuko wapi?
Nowhere to be seen.
Haonekani.
He looks for James.
Anatafuta James, uko hayupo.
Nowhere. Said Philip, where are you?
Philip yuko wapi?
Nowhere.
Haupo.
There are people, God is looking for them.
Kuna watu Mungu anawatafuta
Oh, where is this girl of mine?
kila siku tu, kwamba huyu mtu yuko wapi?
Where is this boy?
Kijana wangu yuko wapi?
Where is this man?
Huyu mwanaume yuko wapi?
Where is this preacher?
Yuko wapi huyu mhubiri?
Where is this praiser?
Yuko wapi huyu mwimbaji?
He's moving around.
Anatembea tembea tu huko, anatafuta, haonekani, hatuoni, tumekata tamaa njiani.
He's searching. He's not seeing us. We gave up on the way. That's what happened in the Garden of Eden.
Hilo lililotokea kwenye bustani ya Eden.
Adam was given responsibility.
Adamu alipewa wajibu,
They gave up the responsibility.
akawachia ule wajibu wakatenda dhambi.
They sinned. After sinning, when God was asking them, what happened?
Baada ya kutenda dhambi, Mungu alipowauliza nini kimetokea,
God, this wife you gave me,
akasema ni huyu mke uliyenipa, huyu mwanamke uliyenipa.
that is the spirit that is killing the church.
Hiyo ndiyo roho inaua kanisa siku za leo.
Simeon, why did you do it?
Simoni, kwa nini umefanya hivyo?
But Pastor, you know, even, you know.
Mchungaji, unajua ni kwa sababu ya yule pale, sio mimi, ni yule, sio mimi.
Why did you do it?
Kwa nini umefanya?
No, the elder.
Ni viongozi, ni wazee.
Everybody is now pointing.
Kila mtu sana anatafuta mtu mwingine wa kumsingizia.
Remember, your eye, one finger is pointing to you.
Kumbuka jicho lako. Kama kidole kimoja kinatazama yule mtu, lakini vile vitatu vinakurudia wewe.
But these three is pointing to you. The devil has used the pinpointing
Shetani amechukua ile hali ya kunyoshana vidole kuvunja madhabahu.
to break the altar. Everybody come to church
Kila mtu anakuja kanisani akiwa anatafuta upako,
when he's annoyed. When he's annoyed, angry.
akiwa amekasirika.
How can Simeon talk about me?
Kwa nini Simeon anaweza kazungumza kuhusu mimi?
How can Yohana talk about me?
Kwa nini Yohana anaweza kasema hivi kuhusu mimi?
How?
Kwa nini ananisema? Kivipi?
Why did he say that?
Kwa nini alisema vile?
See, even pastor is on his side.
Ona, hata mchungaji yuko upande wake.
People come in church
Watu wanakuja kanisani
when the clothes is about to burst.
wakati yani vifua vinataka kupasuka, ile nguo zimebana zinataka kuchanika.
You find somebody's dancing,
Unakuta mtu anacheza,
but it is just the skeleton dancing.
lakini tu ni ule mfupa inacheza cheza.
The soul, the spirit is very angry.
Nafsi yake, roho yake vimekasirika,
Very angry.
vimekasirika.
They say hallelujah, he just sees
Wanasema haleluya, ametulia tu.
wounds.
Vidonda.
Jesus knew this season.
Yesu alijua nyakati hizi, ndio maana akaomba katika Yohana 17, Mungu nakuomba kwamba wawe na umoja.
That's why he prayed in John 17. Father, I pray they should be one. I pray, let them be one.
Ninaomba wawe na umoja.
But now, today, we have the Apollos, we have the Peters, we have the James, we have the Judas, we have the Philemons
Lakini sasa siku za leo kuna kina Apollo, kuna kina Petro, kuna kina Yakobo, kuna Yuda, kuna kina Filemoni
in the same kraal.
kwenye sehemu moja.
God cannot work in divided minds.
Mungu hawezi kufanya kazi katika eneo ambalo kuna mgawanyiko wa mpasuko.
If we are to rebuild the altar, the next point, unity.
Ili tujenge madhabahu tena, jambo la linalofuata umoja.
Turn to your neighbor and say,
Mwambie jirani yako, mgeukie jirani yako, mwambie umoja.
unity. No, speak it louder.
Ongea kwa nguvu.
Unity.
Umoja.
There's a Swahili word they say.
Msema Kiswahili unasema umoja ni nguvu.
They say what? Umoja ni nguvu.
Umoja ni nguvu. Unity is power.
Yes. When we are divided, we fall.
Tunapogawanyika tunaanguka.
As this one is building the other part of the altar, this one is removing the same brick.
Kwamba huyu anapojenga sehemu fulani ya madhabahu, mwingine anaondoa tofali lile lile na kuliweka pembeni.
That's why the work is not getting finished.
Ndio maana kanisa kazi haiishi, haisongi mbele.
Unity.
Umoja.
Jesus prayed.
Yesu aliomba, naomba wawe na umoja.
I pray, let them be one. Some of us, we pretend.
Baadhi yetu tunajifanya,
Oh, Simeoni, Simeoni, how are you?
Simeoni, Simeoni, unaendeleaje?
How are you? Ah. Kumbe in the hearts,
Lakini moyoni mwake
I will kill you.
nitakuua.
How can you?
Unawezaje?
How can you?
Unawezaje?
When Elijah sent the servant for the fourth time,
Elia alipomtuma mtumishi kwa mara ya nne,
the servant did not say, nah, now oli mukunsumbua obadde ki?
Elia yule mtumishi hakusema kwamba unaendelea kusumbua tu,
What is wrong with you?
shida yako ni nini?
I told you there is no rain.
Nimeshakwambia hakuna mvua.
He never said that.
Hakujibu vile yule mtumishi.
But now today, Simeon, you go.
Lakini siku za leo, Simeoni nenda, anaenda, anarudi.
He goes. He comes back. No, go.
Nenda tena, anaenda, anarudi.
He comes. The third time, go.
Mara tatu nenda.
But this pastor is not serious.
Anaanza hivi, huyu mchungaji hajielewi, hajitambui.
I told him, how comes?
Nishamwambia, kwa nini anituma tena?
The sixth point, obedience.
Ya sita, utii. Namba 6, utii.
Obedience. Don't you never say obedience.
Mwambie jirani yako utii.
Obedience.
Utii.
The servant knew this is a man of God.
Mtumishi wake alijua kwamba yule ni mtu wa Mungu.
He knew this is a man of God.
Mtumishi Elia alijua kwamba huyu ni mtu wa Mungu, kwamba maneno yake yanatoka kwa Mungu.
That his words are from God. His obedience
Ule utii wake
built up on the faith.
unaendelea kutengeneza imani na kuikuza ile imani.
You will never have faith without obedience.
Huwezi kuwa na imani kama huna utii.
You cannot separate the two.
Huwezi ukavitenganisha hivyo viwili.
No, I have faith.
Mimi nina imani.
I have faith.
Nina imani.
But when you're disobedient,
Lakini kama huna utii, hamna kitu.
the sixth time, he went back.
Jambo la mara ya sita akarudi tena.
The seventh time, he came back, said, Master, I've seen something small.
Mara ya saba akarudi akasema, Bwana, naona kitu kidogo, kitu kidogo, si kitu kidogo,
Something small. Something small. Like a hand.
kama mkono wa binadamu nimekiona.
I see it. Elijah said, what did you say?
Elia akasema, umesemaje?
I've seen something small.
Nimeona kitu kidogo.
He said, stop there.
Akasema, tulia hapo hapo,
It is finished.
kazi imekwisha.
It is finished.
Imekwisha.
It is finished.
Imekwisha.
Why?
Kwa nini?
He saw something small.
Kuna kitu aliona kile kitu kidogo.
When altar is to be rebuilt,
Madhabahu inapaswa kujengwa upya,
it needs people
inahitaji watu
who will start
ambao wanaweza wakaanza
said, Father, I'm here.
kusema Mungu, niko hapa, niko tayari kwa ajili ya kazi, niko tayari kwa kazi.
I'm ready for the work. I'm ready for the work. Simeon will see what I'm doing.
Simeon ataona ninachokifanya na kusema ndio, na mimi niungane naye.
Say, yes, let me join. Mike will see what we are doing.
Mike ataona tunachokifanya na kusema ndio,
He'll say yes. He'll say yes.
na kusema ndio.
When he saw,
Wakati Sauli alisema,
he said, go and tell King Ahab,
kamwambie mfalme Ahabu kwamba naweza nikaona, nasikia ngurumo ya mvua kubwa, kama mvua kubwa inakuja, mwambie arudi akajipangilia mambo yake nyumbani, kwamba aondoke akapanga mambo vizuri ya nyumbani.
I can hear the sound of abundant rain. The rain is coming. Let him go and organize himself. Let him go and organize himself. If you need to see God doing wonders, God doing miracles, God transforming lives, you need to pass through those six.
Ukitaka kuona Mungu akifanya maajabu, Mungu akifanya miujiza, Mungu akibadilisha maisha, unahitaji kuvuka kupitia hizo hatua sita.
The altar will be built.
Madhabahu itajengwa tena.
When the altar is built,
Madhabahu ikishajengwa, ndio kila kitu kinakuwa vizuri.
wow, everything. Oh, I don't.
Yeah.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Are there people
Kuna watu
who are saying,
wanaweza sema kwamba
truly,
kweli kabisa
I'd left the altar.
nimeacha madhabahu.
It was really rained.
Ilikuwa inanyesha sana.
It was spoiled.
Limevunjika na kuharibika.
But I want to come back.
Lakini nataka kurejea tena.
I want to come back.
Nataka kurejea tena.
I want to come back.
Nataka kurejea tena.
Meditate where you have missed the way,
Tafakari mahali ulipoacha njia,
where you lost it,
ulipopoteza njia,
where you lost it.
ulipopotea.
If we talk of love and unity, do you have it?
Tunapozungumza kuhusu upendo na umoja, je, unao?
Sacrifice.
Kujitoa.
Did you sacrifice yourself?
Je, umejitoa wewe mwenyewe?
Obedience.
Utii.
Do you have it?
Unao utii?
Meditate upon it.
Tafakari juu ya mambo hayo.
I believe in the house
Naamini katika nyumba ya Mungu kuna watu
there are people that God
ambao Mungu
is retaking them back
anawarudisha tena kwenye sehemu sahihi,
in their position.
katika nafasi zao,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Lift up your voice.
Inua sauti yako.
Lift up your voice.
Inua sauti yako.
If it means repenting, just repent unto the Lord.
Kama itamaanisha ni kutubu, endelea kutubu mbele za Mungu.
Tell God how sorry you are, how you have sinned through disobedience.
Mwambie Mungu namna ambavyo umetenda dhambi, namna ulivyotenda dhambi kupitia kutokuwa na utii.
Lift up your voice.
Inua sauti yako.
Lift up your voice.
Paza sauti yako.
Pray.
Omba.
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 In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Tell God you are sorry for leaving the altar to be destroyed.
Mwambie Mungu kwamba unatubu. Unatubu kwa kuacha madhabahu ikaharibika.
Tell him.
Mwambie Mungu.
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 Lift up your voice and pray.
Inua sauti yako. Omba.
Elijah called on God.
Eliya alimwita Mungu.
Call on God.
Alimwita Mungu.
He called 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 on God.
Alimwita Mungu.
Now call him.
Sasa mwite Mungu.
Call him.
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 Mwite.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Say Jesus,
Sema Yesu,
I'm before you.
niko mbele zako.
I ran away
Nilikimbia
and I left the altar
na nikaacha madhabahu
and it was destroyed.
nayo ikaharibika.
Father,
Baba,
I'm coming back to you.
narudi tena.
I'm coming back to you.
Narudi tena.
I'm coming back to you.
Narejea.
Give me the second chance.
Nipe nafasi nyingine tena.
Give me the second chance.
Nipe nafasi nyingine tena.
Give me the second chance.
Nipe nafasi nyingine.
Give me the second chance.
Nipe nafasi nyingine.
Give me the second chance.
Nipe nafasi nyingine.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Give me the second chance
Nipe nafasi nyingine
to do the work
kufanya kazi